Kuna matatizo niliyapata kidogo siku ya uzuria.
Okay.
Na kisha baada hapo alinipigia simu akaniambia kuna kitu ambacho nataka kifanyike.
Okay.
Kwa hiyo kama familia wote tunataka tuwepo.
Okay.
Kwa hiyo safari inaanza leo jioni saa 10.
Sawa kabisa. Haina shida. Wewe nenda kakamilishe mambo yako ya nyumbani. Tena nikupongeze, umesema vitu ambavyo huwaga ni moja kati ya changamoto kubwa kwenye mradi wetu. Changamoto zinatokea kwa sababu changamoto tumeumbiwa binadamu. Lakini kuna zile ambazo zinaweza zikasubiri. Yaani kuna changamoto hata uende usiende hubadilishi chochote. Ya, tunawaambiaga wadada, sijui mama anaumwa, nawaambia sasa wewe ni daktari unaenda kumtibu. Wale wanahitaji hela, si ndio? Pesa ndio zinahitajika. Kwa hiyo fanya kazi, tuma hela ili wale waweze kwenda kujitibia au kununua dawa.
Ndio.
Kuna vitu vingine labda wanaweza wakafa watu ambao ni ndugu wa mbali. Sisi kwenye mikataba yetu tunasema labda ukifiwa mtoto, mama, baba, mume, si ndio? Au watu wa karibu. Lakini mwingine anakuambia sijui bibi wa nani, sijui shangazi wa wapi, sijui. Sio kwamba ni watu muhimu, lakini sisi unajua hata Wakristo tuliambiwa waache wafu wazike nini? Wafu kwamba kuna wale ndugu wa karibu sana ambao sisi tumeidentify pale kwenye mikataba kwamba hawa watu bwana ikitokea ndio wametangulia inabidi upate ruhusa uende kuzika. Lakini kuna wale ndugu wa mbali ambao muda wowote unaweza tu kwenda kutoa kuhani, wanasema, si ndio? Yeah, sasa ninachokupongeza dada Upendo, sijajua lilitokea shida gani, lakini uliweza kustiki kwenye kazi yako mpaka umemaliza mkataba. Baada ya kumaliza sasa hivi ndio unaenda nyumbani ili vile vya kusalimia usalimie, vile vilivyokuwa vinakuhitaji, changamoto zilizojitokeza, na wewe uende ukaonekane pale, ukatoe kama ni pole, ukafanye unachotakiwa kufanya. Hilo ni somo kubwa sana. Watanzania wengi hatuna hiyo culture. Yaani huwa tunapenda sana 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 yani changamoto kututoa kwenye reli. Kwa hiyo labda hilo ni somo kwa watu wengine, wadada, sio wadada tu, wote kwa ujumla, kwamba unapokuwa na, yani kwenye maisha haya, katika upambanaji, katika utafutaji, inabidi uwe na focus. Vitu ambavyo vinakuja viangalie, hichi kitu bila mimi kitawezekana, kinaweza kuendelea. Kile ambacho unaona kabisa labda mimi bila mimi kuwepo hichi kitu kitaleta effect au kitaleta shida, then ndio utoke. Lakini kuna mambo mengi sana huwa tunapenda kuyaendekeza ambayo hayana maana. Kwa hiyo dada Upendo, nakupongeza kwa hilo, nakupongeza pia kwa kumaliza huo mkataba wako. Unaonyesha ni dada ambaye una maono, una malengo na utafika mbali, kwa sababu tayari umeshaonyesha nia.
Asante.
Kitendo cha dada yote ambaye anafanya kazi na sisi akamaliza mkataba, kwangu mimi hiyo ni waga inanionyesha picha kwamba ni mtu ambaye anajitambua, ni mtu anayejielewa. Lakini ushaanza kuweka sababu za kwa nini niliishia katikati, kwa nini sijui mama aliumwa, sijui nani alifanyaje, sijui nani, sababu ambazo hazina msingi. Kwa hiyo ukiniambia mama aliumwa, mama yako anataka hela. Mpaka wewe unakuja huku kufanya kazi za ndani, kuna hali fulani ya kiuchumi nyumbani kwenu haiko vizuri. Sasa wewe ukisema tena mama aliumwa mimi nikaenda, wewe ni daktari? Kwa hiyo lazima tutumie maarifa, hekima ambayo Mungu wetu anatusisitiza kwenye neno lake. Tumia hekima. Hekima ni ile kwamba mimi sasa hivi niko katika kibarua ambacho kinanipa chochote. Mama anaumwa anahitaji pesa anunue dawa, au ndugu yangu anaumwa anahitaji pesa ya kununua dawa, si ndio? Au sijui kuna msiba umetokea wa ndugu jamaa na marafiki, ndugu zangu wako wataniwakilisha. Sio lazima wewe uende, watakuwakilisha ndugu zako. Mimi kuna misiba mingi ikitokea, mama yangu yuko kule atatuwakilisha. Umeona, mnatuma rambirambi, shughuli zinaendelea. Kwa hiyo lazima tutumie hekima ili tuweze kutoka kwenye umaskini. Mungu ametupa hizi akili tuzitumie. Nasisitiza hivyo kwa ajili ya kuendelea kuwaelimisha wale ambao kidogo tu unakuta anakimbia kimbia, kidogo tu kimetokea kitu hakina kichwa wala miguu, huyo kaondoka. Haya jamani, dada Upendo, mimi nakutakia safari njema.
Asante.
Nenda kawasalimie nyumbani, nenda kashughulikie mambo yako. Wadada Center tupo, tumejaa tele, na kama hivyo mambo mazuri umesikia. Umejisikiaje tumeongeza mishahara?
Kwa kweli nimejisikia vizuri sana na pia Mungu awabariki.
Asante. Na sisi ujumbe wetu kwenu ni kwamba wale ambao wanawalipa hizo hela wana mahitaji yao ambayo sisi ndio tunawaambia nini cha kufanya. Na tunapowaelekeza yale mambo ya ambayo mnatakiwa myafanye, msiwe wabishi. Nasema hivyo kwa sababu kuna baadhi ya wadada bado mitazamo yao inakuwa haiwasaidii, kwa sababu unapombishia mtu ambaye unataka akulipe vizuri, yani wewe unataka hela, Akulipe vizuri. Alafu sisi tunakuelekeza jinsi utakavyopata hizo hela, unatubishia na sisi. Sasa unakuwa unakuwa una akili, yani ni ujinga. Sisi ndio tunakwambia namna utakavyoweza kupata hizo hela unazotafuta. Baadaye tusikilize, unaanza kusema oh, nyie mnakandamiza wadada, nyie mnawatetea mabosi. Anyway, wadada mnaokuja Wadada Center, mimi nataka muwe yani mtusikilize.
Sawa.
Usije hapa tena ukaanza kusema sisi tunatetea mabosi. Wewe ukija hapa tusikilize, tukwambie nini mabosi wanataka ili mabosi walipe hela mnazotaka. Usitake tu kutamani hela nyingi alafu hizo hela nyingi hutaki kuzifanyia kazi. Dada Upendo, safari njema.
Asante.
Haya.